Chama cha Mapinduzi tunasimamisha mgombea wa urais ambaye ni mwanamke. Hii ni historia kubwa sana, na sisi kushiriki kama hivi ni jambo ambalo tutakuja kusimulia vizazi vyetu. Naomba mjipigie makofi. Lakini ninyi mna upekee kwa sababu kwenye nafasi ya ugombea wa urais tunaye Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kwenye nafasi ya jimbo letu tunaye Mheshimiwa Angellah Kairuki. Ndio. Kwa hiyo hongereni sana, hongereni sana. Lakini mnahitaji mbunge ambaye ana network. Uzuri mgombea wenu huyu na mbunge huyu mtarajiwa, network hiyo anayo, mahusiano ya kwenda kupambania maendeleo kwa ajili ya jimbo hili la Kibamba, mahusiano hayo anayo. Kwa hiyo ninyi mmechagua vizuri, mpambanie, umpe moyo, kura zitoshe, uwezo anao, ni mchapakazi. Yaani sifa yake kubwa kwa mtu yeyote anayemfahamu ni mchapakazi, viwango vyake havina ubabaishaji, ni mwadilifu, na ndio maana anakuwa anaaminiwa katika nafasi tofauti tofauti. Kwa hiyo nawaomba sana kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa, sisi kwetu kule Kigoma huwa tunapiga hadi magoti, basi ninawasogelea niwapigie magoti. Nawaombeni sana kura zitoshe kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kura zitoshe kwa Mheshimiwa Angellah Kairuki. Lakini kama tunataka mbunge wetu afanye kazi kwa ufasaha kwa viwango tunavyovijua yeye anavyo, ni lazima tumpe timu ya madiwani wanaotokana na chama chake. Kwenye kata hii tumpe diwani ambaye ni John Sanga ambaye anatokana na chama chake, lakini pia katika kata nyingine tumpe madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, ili kwa pamoja Mheshimiwa Rais, mbunge na madiwani wanaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tusichanganye, tutajicheleweshea maendeleo, kwa sababu tunajua watu wenzetu wengine wanaotoka vyama vingine kazi yao ni kufanya upinzani. Upinzani maana yake nini? Anataka apinge ilani ya Chama cha Mapinduzi isitekelezwe. Ili aonyeshe yeye ana umuhimu, lazima apinge ilani ya Chama cha Mapinduzi isitekelezwe. Sasa tutakuwa tunajirudisha nyuma. Hassan
Mitano tena.
Mheshimiwa Angellah Kairuki, John Sanga.